Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. This is beautiful day and this is another day. E bwana, kimsingi kabisa huwa tunahakikisha viwango na ubora wa tunachokifanya. Na hii video nimechukua kwa ajili ya kutoa kidogo elimu kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Nikisema masuala mazima ya ujenzi namaanisha ujenzi wa nyumba zetu. Nyumba zetu kwa nini zinatoa crack? Nyumba zetu kwa nini zinakuwa sio bora? Nyumba zetu kwa nini zinakuwa hazipo kwenye viwango vizuri? Lakini nakuhakikishia ukifanya kazi na Mr. House Decoration, nitahakikisha nyumba yako inakuwa kwenye viwango na ubora unaotakiwa. Leo nitakuonesha mambo mawili matatu. Kitu cha kwanza kabisa huwaga naongelea kila siku ni hizi bomba za nyumba kupumua. Hiki ni kitu muhimu sana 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 sana, kwa sababu nyumba inatakiwa ipumue, na haya matundulizi ndiyo kazi yake kubwa, na usipoyaweka haya nyumba zako zitatoa crack sana. Lakini pia kuna ishu ya zege, zege la mkanda. Ukiangalia hii zege ratio yake tu, hata wewe mwenyewe ukiwa sio fundi nadhani unaelewa. Sasa mafundi wengi ambao wanapewa dhamana wanakuwa, sijajua, labda wanawaonea huruma mabosi, kwa maana ya kwamba wanashindwa kuweka simenti ya kutosha kwa ajili ya kubana bajeti. Lakini kwa fundi ambaye una uweredi kabisa kwenye kazi yako, unatakiwa ufanye vitu kwa ustandard unaotakiwa. Kuna vitu vinaepukika kwenye ujenzi. Kuna gharama unaweza ukaziokoa, lakini sio gharama za tunasema ni important issue. Issue ya simenti kuwa na ratio kali, hiyo huwezi kuiepuka. Kuna vitu vya kuviepuka kwenye ujenzi. Kuna siku nitakuja nitawaambia ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya ukafanya ujenzi ukawa ni rahisi. Lakini usibane material kwa ajili ya kusema eti kwamba ujenzi nikiweka ratio kali simenti itaenda nyingi, kwa mimi sitaki, hela sina. Hapana. Jitahidi ufanye vitu vikiwa vina make sense, kwa sababu mwisho wa siku nyumba inaishi, na ili usimpe lawama fundi, unatakiwa ujue kabisa kwamba kuna vitu havihitaji ubaili, kuna vitu havihitaji ujuaji. Msikilize fundi anakuambia nini, anachokitaka mpelekee site. Akizingua ujue kabisa ni yeye, lakini wewe ulikamilisha majukumu yako yote. Lakini jambo jingine ambalo ningependa kuwaeleza ni swala la nguzo, kuotesha nguzo. Ukiangalia hili eneo, hii nyumba kwa huku ni bondeni, kwa hiyo msingi wake wa huku ni lazima tu utakuwa ni mrefu kama ambavyo unavyoona. Yaani hapa kama ni kifusi, japokuwa ni chumba kimoja, lakini unajaza kifusi cha kutosha sana. Kwa hiyo huku unaweza kusema ni bondeni. Kwa hiyo hakikisha fundi wako kwa ujenzi wa sampuli hii akuoteshee nguzo, na nguzo zinakuwa 3 mpaka 2. Akuwekee nguzo center kwenye upande wa huku, haswa ukuta huu ambao ndo ukuta wa bondeni, kwa sababu huku ndio bezi yote imeegemea. Yaani tunaweza kusema ukuta uwapo na uona ndio ukuta ambao ukuta mama kwenye hiki kichumba. Kwa hiyo ukuta huu hauhitaji masiara kabisa yani. Ukicheza na ukuta huu maana yake ndio umecheza na hiki ki project chote kilichoungana na nyumba hii. Kwa hiyo ili usicheze na project hii inabidi ukuta huu ucheze nao vizuri sana. Uoteshe nguzo kama ambavyo sisi tulivyofanya kwenye kila kona na katikati, ili nyumba iweze kushikana vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue, lakini pia fundi anayekujengea anatakiwa avifahamu vitu kama hivyo. Lakini hakikisha pia ukishamwaga zege lako kama hivyo, uwe unampa tahadhari bosi wako ambaye umemfanyia kazi, kwa sababu mwisho wa siku wewe hautakuwepo site. Issue ya kumwagia maji, zege linahitaji maji ili liweze kushika vizuri. Kwa hiyo likipunjwa maji linakuwa kama unalikaanga, linakuwa halina ubora. Yote kwa yote, mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659877756. Subscribe kama hauja subscribe.